La Timbaye Tasafu Bridge ambacho ni hichi kivuko cha pande mbili. Mradi huu umejengwa kwa kushirikiana na TASAFU, kwa maana TASAFU halmashauri ya jiji, kwa maana pesa kutoka kwenye mfuko wa serikali, lakini pia na sisi kama wananchi, kwa sababu ya kuona umuhimu wa lile eneo, tulishiriki kwa namna moja au nyingine, ikiwepo ni pamoja na kutoa nguvu zetu sisi wananchi kwa ajili ya kutekeleza mradi huo. Kwa hiyo mradi umeshakamilika utekelezaji wake, na tayari hata wenzetu wa idara ya TASAFU walishakuja kuzindua na taarifa zake zimekaa vizuri na wananchi wanaendelea kuutumia mradi huo. Ndio hapo bango lake ni hilo, lakini mradi uko hapo eneo la chini. Sasa hivi kwema kwema tu. CCM oye! Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, katibu wa Chama cha Mapinduzi, katibu mwenezi, wajumbe wa kamati ya siasa na wajumbe wa halmashauri ya CCM tawi la Kimwani Kusini. Huu ni mradi wa kivuko ambacho kimekamilishwa ndani ya utekelezaji wa ilani kwa miaka mitano ya uongozi wetu 2019 hadi sasa 2024. Kivuko hichi ndio kile ambacho nimezungumzia pale juu kwenye lile bango, kwa maana ni nguvu kutoka kwenye serikali kuu, kwa maana kupitia halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kutoka kwenye mfuko wa TASAF, lakini na sisi wananchi wa mtaa wa Kimwani kwa kuona umuhimu wa eneo hili, lilikuwa na changamoto ambayo inatenganisha mtaa wa Kimwani kwenye hii zoni ya chini na hii zoni ya juu, palikuwa na changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tuliongeza nguvu na sisi kupitia kwa wadau mbalimbali na wananchi ili kuweza kutusaidia kuweza kupatengeneza hapa katika eneo hili. Kwa hiyo mradi sasa hivi umeshakamilika na wananchi wanaendelea kunufaika na mradi huu. Kilichokuwepo sasa ni sisi kufanya maboresho kwa maana ya kutengeneza mtaro kwenye huu ukanda kuelekea kwenye ule mwinuko wa mlima, ndio mpango ambao tuko nao. Kwa hiyo mpango wetu tumeshauandaa na tayari taratibu za miradi ya TASAFU inavyokuja kwa kila kipindi, tutakapokuwa tumepata fedha basi tutakuwa tunaendelea na mradi huu wa mtaro kuelekea katika upande wa ule mlima. Kwa hiyo kivuko kiko salama kabisa, kivuko kiko safi na wananchi wanaendelea kukitumia. Makofi. Lakini iliyofuata tulikuja na awamu iliyofuata tulikuja na utengenezaji wa mitaro. Hii mitaro mnayoiona tumetengeneza katika awamu hiyo 2019 mpaka sasa 2024. Tumetengeneza hii mitaro ina urefu wa zaidi ya mita 110 yote miwili, na ina upana wa zaidi ya mita 2. Kwa hiyo tumetengeneza na kwa kiwango kikubwa mitaro hii imekamilika. Changamoto ni hizo hizo tu za uchafu wa mitaro, na imesaidia sana kwa maana ya kukusanya maji na kuelekeza kwenda kwenye chaneli yake. Lakini mwezi huu wa saba tumemaliza kukamilisha utekelezaji wa mradi huu wa kivuko kwenye mtaro wa upande huu wa pili. Huu mwanzo haukuwepo. Kwa hiyo awamu hii ya mwisho ya tarehe 7 ya mwezi wa 7 tumetengeneza mtaro huu kuanzia hapa.
Uchafu ulioganiana
Tumeutengeneza sasa kuanzia hapa na mtaro huu umekwenda mpaka kufika kwenye lile eneo la mwisho.
huu unaona msafi kwa sababu ndo tumejenga juzi, ni juzi tu tumemaliza.
Kwa hiyo hali ya eneo hili sasa, kwa hali ya changamoto ya maji, mvua inapokuwa tu ya kawaida, hali hapa sasa hivi ni nzuri na wananchi wanaendelea kupata huduma.
Bado.
Lakini hapa katikati anapopita yule kijana pale kwenye ule kuku, kuna maji huwa anakatiza kuja hivi. Kwa mpango wetu tuweke karavati kwenye hiyo barabara hapo katikati. Kwa maana tupokee maji yale yanatoka kule yaingie kwenye hiyo karavati, yaje kupokelewa hapo, yaendelee kuwa na chaneli yake. Kwa hiyo kwa kipindi cha kawaida maji yatakuwa hayasumbui kabisa, kwa sababu yatakuwa na njia sahihi ya kuweza kuelekea. Lakini ukiangalia upande huu wa nyuma pia, pale tulipoishia sio mpango wetu kwamba ni pale. Utekelezaji wetu kwa awamu ijayo tunataka tutoe mtaro ule pale kutoka pale palipoishia kwenda kwenye yale mabanda pale, kwa sababu kuna maji yanatoka kwenye ile chemba pale. Ndugu mwenyekiti, katibu na mwenezi pamoja na wajumbe wa halmashauri kuu, naomba niseme kwa hapa awamu hii tumetekeleza hili.